Mwendo wa saa 10 asubuhi na wakazi wa eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, wakashtuliwa na gharika, hali iliyozua athari chungu nzima kwa nyumba, makazi na vifaa muhimu.
I just wanted to go for a call. When I stepped out of bed, I felt something strange. Looking down, it was all flooded.
Wengi walikuwa wamewekeza katika kununua nyumba za kuishi licha ya kwamba eneo hilo limekuwa likishuhudia mafuriko hayo kwa mwongo sasa.
I have lived with this problem for a very long time. We don't have even important documents. All my children's clothes are spoiled, their books, their important papers, they have none.
Wamiliki wa magari pia hawakusazwa. Magari yao yalizama ndani ya maji hayo. Kuna madai kuwa nyumba hizo zilijengwa katika mahali pasipostahili baada ya kubadili mkondo wa kupitisha maji hadi vyanzo vya maji vilivyo karibu. John Mutinda na Muhammad Mohamud, ambao ni wawakilishi wa wakazi wa eneo hilo katika masuala ya mazingira, sasa wanalaumu vitengo husika kwa masaibu wanayopitia.
This place has really been messy over the years and we continue suffering. Downstream we have a slum called Kicheko. Kicheko naye pia watu yao huwa wanakuanga wanasumbuka sana.
Saa hii hatuwezi ingilia judiciary mahali popote kwa sababu wametoa uamuzi, wamesema hizi nyumba ziko kwa mto, lakini serikali yenyewe kupitia kwa zile vitengo zake hawajawahi kuja kuambia developer atoe hiyo maneno.
Wakazi wanasema mnamo mwaka 2012 waliwasilisha kesi mahakamani wakitaka ujenzi wa nyumba hizo kusitishwa kwa kuwa zilikuwa zimejengwa katika shamba lisilostahili. Mahakama ilikubali wito wao na mwaka 2015 ikaamuru kwamba ujenzi wa nyumba zaidi kusitishwa haraka na mmiliki wa nyumba hizo kutenga eneo hilo ili kuruhusu maji kupita.